Na sasa kwa sababu tumepita heka heka na wakati wa uchaguzi, ni mwito wetu kwa Wakenya wote kukubali ya kwamba kulingana na tafsiri ya Mahakama Kuu, the Supreme Court, ambayo ili uphold uchaguzi wa tarehe 26, basi hatuna budi kukubali uamuzi huo. Tukubali uamuzi huo ya kwamba sasa uchaguzi tumemaliza, lakini tuendelee kutafuta uwiano na uridhiano na kutafuta mazungumzo ya Wakenya kusema ni nini huwa tunasosania kila wakati wa uchaguzi. Mazungumzo ni lazima watu wa Kenya waketi chini, tuulizane swali hilo. Ni nini huwa inafanya tupigane kila baada ya miaka 5 wakati wa uchaguzi? Siku ile tutakubaliana na kugundua ni nini hasa ambayo inafanya sisi tung'ang'anie uongozi kwa njia ambayo inaishia vita, basi tutaweza kutafuta suluhu ya kuondoa zile shida ambazo inafanya sisi tufarakane wakati wa uchaguzi, na tutapata uchaguzi zijazo ambazo zitakuwa na amani. Kenya hatuwezi kusahau ya kwamba tumegawanyika katikati. Ni lazima tutafute mbinu ya kuungana ili zote tuingie katika zinga moja inaitwa Kenya, tusalishe asali, kila kaunti isalishe asali, serikali ya kitaifa isalishe asali, shirika mbalimbali isalishe asali, kanisa isalishe asali, ili nchi ya Kenya iwe na lishe bora na utoshelevu wa maisha, maana pasipo kuungana na umoja hatutaweza kufikia hayo. Kwa hivyo hayo ndio maombi yetu kwamba tutafungua ukurasa, si kufunika mahali ambayo labda hatujakubaliana, lakini ni kuiweka wazi na kusema ni nini hiyo hatujakubaliana nayo, tutafanya nini ili tuweze kupita njia moja tukiwa taifa thabiti inaitwa Kenya. Kwa hivyo ni mwito wangu kwamba sisi maaskofu na askofu wetu mpya wa Mombasa tutashikana mkono kuanza harakati ya kuleta uwiano, amani na uponyaji wa taifa letu la Kenya, kuongoza pia Wakenya ikiwa watafungua mioyo yao, hasa viongozi wa kisiasa, tuingie kwenye nafasi ya mazungumzo ya kuulizana ni nini hiyo ambayo kila wakati tunapigania baada ya miaka 5. Siku ile tutagundua matatizo yetu, basi tunaweza kuwa na maisha mema iliyo mbele yetu.